Ya kulala mauti si habari ngeni, lakini msiba unapofika katika mlango wa nyumba yako, tafsiri yake huwa ni ya tofauti sana, kama utakavyosikia kwa wengine. Kutombewa hili nikawa na maswali mengi ya kujiuliza, kwa kuwa yawezekana Neema na wengine walipokuwa hai hawakujua siku kama hiyo yatawapata mabaya, na ndiyo maana limekuwa fumbo ambalo si wanadamu wengi wanalijua. Katika huduma yangu ya kichungaji nilipata neema ya kusindikiza msiba mmoja uliotokea kwenye usharika fulani niliokuwa natumika, na ulikuwa ni msiba mkubwa sana, na kumbukumbu ya magari yaliyokuwa yanasafiri kuelekea kwenye mkoa ule hayakupungua magari 10 na watu walikuwa wengi sana. Na katika safari ile niliyompata nafasi ya kuwa sehemu ya mmoja ya wasafiri tunaoenda kumpumzisha yule ndugu. Wapendwa, katikati ya safari ikatokea vurugu. Moja ya basi ambalo waombolezaji walitumia ikaibuka fujo ambayo ilisababisha msafara wote uweze kusimama. Na ile vurugu kwa kweli wakaniomba, mchungaji, tunakuomba uje useme na watu hawa, naamini kwa neno lako watasikia, safari itaendelea. Na mimi katika kutafakari na kuanza kuelewa nini chanzo cha mgogoro ule, nikashuka kuelekea kwenye lile basi. Nikakutana na watu wawili wanagombana sana, lakini wapo katika hali ya kulewa. Na katika ule ugomvi ulinifanya masikio yangu yaweze kusikia kabla sijaamua. Huyu wa kwanza alisema, afadhali mchungaji, nimekuona. Hivi unaamini Mungu yupo? Alianza kuniuliza hilo swali. Aliponiuliza hilo swali, nikapata utulivu ndani yangu nisiende haraka. Yawezekana ukamwona ni mlevi, lakini ndani yake ana neno. Akasema Mungu yupo? Nikamwambia kweli yupo. Akaniambia, mchungaji, mimi leo nasema Mungu hayupo. Nikamwambia kwa nini? Akasema Mungu kama yupo basi angemuona huyu rafiki yetu aliyelala na kumwepusha na ile ajali. Kama Mungu yupo, kwa nini leo tunaongozana mtu wa maana namna hii amelala mauti? Mungu hakumuona huyu aliyewasaidia watu. Akasema mchungaji, anaongea kwa machozi, mchungaji, unavyoniona hapa, marehemu amesomesha watoto wangu, marehemu amefanya vitu vikubwa. Tena akaangua kilio cha kizito.